Wangu atanielewaje mie? Mume wangu atanichukuliaje kwa haya makosa?
Mimi sijaoa, sijawahi kuoa na sina mpango wa kuoa.
Funguo hamna.
Ela wanyika yetu, wanyika yetu, kailawa, kailawa.
Nimemuelewa. Huyu kakukubalia. Baba,
Nafurahi sana kujifungua mtoto wa kiume. Furaha yangu itazidi kuwa kubwa zaidi ya hapa zaidi ya habari. Vipi?
Nataka nijifungue mtoto wa kike.
Mtoto wa kike?
Ndio.
Mimi nataka toto dume, jembe. Mtoto wa kike wa nini? Alafu afanane na mimi. Nitafurahije?
unajua ndugu yangu Manywele, mimi nina akili. Mimi ninachokuwa nakiongea na maanisha. Nadhani umenielewa vizuri. Mimi kwa macho yangu haya mawili, macho mawili, nimemuona kabisa mke wa Kaboko wanatokea ndani
Uliwaona ile siku?
na mwanaume.
Ndo kuja mkuku mkuku vile? Unajua jamaa ni muongo sana wewe. Tena ni muongo kweli kweli. Ile siku nikifikiria kabisa kwenye akili zangu, huyu anatoka huku, huyu anatoka huku. Haya, uliwaona kwenye chumba gani?
Sasa usichokijua, mimi mwenyewe nina tabia ya kuzunguka hivi kama upinde. Sasa nilipokuwa nimetokea kule pale, nilikuwa nishazunguruka, nimewaona kabisa.
Haki ya Mungu. Ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Musa. Haki ya Mungu, wewe ni mtoto wa kiume. Hicho unachokifanya ni umbea. Halafu bora hata uwe umbea wa ukweli. Unamdanganya dalali, dalali wa mtaa, dalali wa mkoa, dalali wa dunia. Mr. Manywele, unanidanganya kaka, kweli?
Mimi kwanza wewe bwana, mimi mwenzako mambo ya vikao nimeshachoka. Yaani naomba ulichoniitia hapa kiwe cha maana. Sina muda wa ugomvi kabisa leo.
Ya, ni kweli nimekuita, lakini leo nimekuita, nataka ujue siri ambayo sijawahi kukwambia.
Siri gani?
Hapo miaka ya zamani, kabla mimi sijazaliwa, mamangu alipokuwa na ujauzito wangu mimi, alienda na rafiki yake porini kutafuta kuni. Hivyo walipofika kutafuta kuni porini, walikuta gogo kubwa. Mama akaazima shoka kwa mwenzie ili kwenda kuchanja lile gogo. Baada ya kuchanja lile gogo, likaanza kujinyoosha mfano wa kiumbe hai.
We ni shehe, japokuwa shehe ubwabwa sio mbaya, ila sio kiivo kaka. Basi sawa, tufanye umewaona. Haya, lengo lako lilikuwa ni nini?
Lengo langu mimi bwana, yule Kaboko Na mke wake wale bwana, kweli bwana, mimi naona wanapendana sana. Mimi nataka kugombanisha.
Lo shine the lock. In freshness. Just do it.
Sikia nikwambie, unajua Mungu mimi, yani nyongo alonipa mimi, yani zina tofauti na binadamu wengine kiukweli, haki ya Mungu tena mimi nakwambia. Kwa sababu sasa haiwezekani eti leo hii mimi nife alafu nikifika kule kwa Mungu anishangae kwenye moyo wangu nimejawa na dude, ikiwa kwamba wale jamaa katika maisha yao sijawahi kuona wagombane hata siku moja. Sasa wewe unavyoona kama ni wewe hapo ndugu yangu, kukaa na kitu ambacho kinakuumiza alafu kina hasara, yaani bwana kinyago na faida, kina hasara. Kwa hiyo mimi bwana, tutaka wale jamaa bwana wagombane. Nikimwambia bwana Kaboko, mke wako katoka na mshikaji pale awe na moyo na anayeshindilia. Oh, hey, mimi sitaki masiala.
Linavyoongea kaa jeu. Kaza. Ngoja nikwambie. Uongo, eh?
Mm.
Uongo ndio ukweli pekee unatumika endapo ukweli hautoaminika wala kuthaminiwa.
Sasa ninachohitaji kama upo fresh, tuungane ngoma tukatimue.
Wewe nisikilize, mimi natumia akili, ubongo. Nina ubongo mwingi sana, maswala ya generation natumia sana. Siwezi kuungana na wewe kwenye jambo kama hilo, siwezi. Sina uwezo wa kushika hicho unachokishika wewe. Mimi cha kwangu ni cha udalali, nadalalia watu eh? Mimi ni dalali, dalali mpaka wa mademu. Ukitaka demu kwangu unapata.
Umeona binti yule? Umeona binti yule? Umemuona?
Kijola kimekaa mahala pake.
Wewe mkwe yangu mjinga wewe, kijola pumbavu nini? Ndio hivyo, mimi wa kiufupi kukana dukuduku siwezi. Kinachohitajika hapa mimi ni kwenda kuongea wale waachane, sitaki maswala ya kupatanisha.
Na ni kweli lile lilikuwa sio gogo, ilikuwa chatu. Basi mama kugundua hilo kwamba hilo sio gogo, akastuka na kuanza kukimbia. Kutokana mama yangu alikuwa mjamzito, alishindwa kukimbia, akaanguka chini, ila rafiki yake akakimbia na kwenda kijijini. Mama baada ya kuwa na hofu kubwa, basi akajikuta anajifungua bila ridhaa yake. Ndo hapo nilikozaliwa mimi. Baada wa rafiki yake kukimbia kijijini, akaja na wanakijiji wenzie kwa ajili ya kumsaidia mama. Hivyo wakamuua yule chatu na kumsaidia mama kumpeleka nyumbani. Na nyumbani kwetu sisi kulikuwa na makaburi matatu.
Wazazi wangu watanielewaje mie? Mume wangu atanichukuliaje kwa haya makosa? Sina tumaini tena la kuishi hapa duniani, bora nife.
Hapana.
Nasema usinisogelee.
Hapana dada.
Usinisogelee, sitaki.
Dada, nakuomba usifanye hicho unataka kukifanya. Muepushe ibilisi. Epuka kabisa, yaani epukana na hicho kiumbe kinakushawishi ubaya. Kumbuka una familia, una mama, una baba, una ndugu, jamaa na marafiki wote wanakutegemea. Sasa unachotaka kukifanya ni kitu gani dadangu? Eh? Epuka kabisa, epukana na huyo ibilisi dadangu. Nakuomba fanya kitu, fikiria katika haya maisha. Wengi wamepitia shida tofauti na unayoiona wewe hapa sasa hivi. Kuna watu hawana hata miguu sababu hawazielewi. Sasa unapofikia hiyo stage sijui nini, acha dadangu, epukana na hiyo ibilisi. Tulie dadangu, nakuomba sana muepushe ibilisi kutokana na hiyo hali uliyokuwa nayo. Tulia kwanza, jaribu kuomba ushauri kwa watu, wanaweza kukusaidia dadangu.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa nimefikisha umri kama miaka 15 hivi. Siku moja usiku kwenye kiza kinene sana nilisikia sauti ikiniita. Hivyo basi mimi nikatoka na kuifuata ile sauti ilikokuwa inaniita. Ile sauti ilikuwa inatokea kwenye makaburi. Basi nikamkuta bibi kaketi juu ya kaburi na akaanza kuongea na mimi. Familia yetu ina matatizo makubwa sana ya kimizimu. Hivyo basi mimi ndo chanzo cha kutatua yale matatizo. Na nitatatuaje? Kutatua kwangu mimi nisipate mtoto mpaka wao watapokuwa wameniruhusu.
Lete hicho kisu dadangu, lete hicho kisu.
Ukinisogelea tunajiua.
Dadangu, usifanye hivi unachotaka kukifanya sasa hivi. Naomba hicho kisu mama. Naomba hicho kisu. Tulia kwa hicho kisu. Alafu tutaongea vizuri dadangu. Inuka, inuka, inuka. Inuka, inuka, usichoke, tutaongea vizuri. Naomba kuumiza hizo hiyo fedha.
Yaani mimi umenitoa ndani, nimejua nakuja hapa tunakuja kuongea mambo ya maana, kuja kuniongelea utumbo kama huu. Leo nilivyo leo usiku wa balaa. Hivyo una akili kweli wewe? Yaani unajua muda mwingine najuta kwa nini na mwanaume kama wewe. Yaani mimi natoka ndani na yaani bora hata ningelala maskini ya Mungu. Eti tunakuja hapa oh si kwetu kuna mizimu sijui nini. Mimi nanihusu nini hiyo mizimu ya kwenu? Hiyo mizimu ni wewe na ukoo wako. Mtoto nitakayemzaa mimi, haya masuala ya mizimu haimuhusu. Ilo joka lilimkuta mamako, mtoto wangu mimi sijakutwa na nyoka. Kwa hiyo laana haiwezi kumkuta mtoto wangu. Baba samahani. Tena samahani, nataka mtoto. Sitaki kabisa hizo story kuzisikia, sijui mizimu sijui nini. Yaani sitaki, naomba ziishie hapa.
Mke wangu, nadhani sio rahisi kuniamini, lakini ukweli ndio uko hivyo.
Yaani kwanza huo wote ni uongo. Ungekuwa ni ukweli wewe kama mwanaume mpaka leo ungekuwa ushatafuta njia ya kulitatua hilo tatizo. Lakini mpaka leo umekaa tu eti oh sijui nyumbani kwetu tu kuna mzafu nakuja kunisimulia mimi mwanamke, hata aibu huna. Lione kwanza. Yaani mimi mzee Mungu wangu, kwa nini niliona hili mwanaume muda mwingine mpaka najuta.
Lakini kaa kijua na mimi mwenyewe nina kiu ya mtoto.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Ulipolalia ndipo nilipoamkia. Hapo kwa kukwepea hamna. Humu ndani anahitajika nani? Mtoto. Kwanza usiniletee mambo meusi mimi. Nione lilivyo kwanza leo usiku wa balaa.
Bwana Frenki, yaani kumbe.